Moja kwa moja katika sehemu ya yasemavyo magazeti, ambapo niweze kusomea sasa kwa muktasari yale ambayo yameandikwa na magazeti haya ambayo yamenifikia hapa katika meza yangu asubuhi hii ya leo. Kwanza ni kujuza magazeti ambayo ninayo ni pamoja na gazeti la Nipashe, gazeti Mwananchi, gazeti Tanzania Daima sauti ya watu, gazeti Mtanzania fikra ya kinifu, bila kusahau gazeti la Jambo Leo, gazeti Uhuru ukweli daima, gazeti Habari Leo na gazeti The Citizen, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe huandika habari za michezo na burudani. Linalopata fursa ya kutufungulia yasemavyo magazeti asubuhi ya leo ni gazeti la Nipashe ambalo lenyewe ukurasa wake wa mwanzo linapambwa na habari inayosema amri ya Magufuli ya umma CCM na Ukawa, wakazi da waanza kupimiwa viwanja, kazi ya upimaji maeneo katikati jiji la Dar es Salaam imeanza rasmi. Ni habari ambazo zinapewa kipaumbele katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti la Nipashe. Lakini vile vile kuna habari inayosema EWURA yanasa kampuni 314 kwa kuchakachua petroli. Mrema awapa siku 7 polisi wala rushwa. 500 wakamatwa kwa kutodai risiti. Ni miongoni mwa habari ambazo zinaandikwa ukurasa huu wa kwanza na gazeti hili la Nipashe, ikiwa ni habari zilizopewa kipaumbele kabisa na gazeti hili. Lakini vile vile katika gazeti hili pia kuna habari ikisema Magufuli aagiza uhakiki wa takwimu za wanafunzi. Hilo ni gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele, ikiwa ni habari ambazo zimepewa kipaumbele hapo. Lakini nikifungua kurasa za ndani na kukutana na habari inayohusiana na amri ya Magufuli ya umma CCM na Ukawa. Lakini pia kuna mwendelezo wa habari katika ukurasa wa tatu ikisema 500 wakamatwa kwa kutodai risiti, walalamika kukithiri magendo ya kahawa. Hiyo ni habari pia ambayo inaandikwa ukurasa huu wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Ukurasa wa nne kuna habari ikisema Magufuli aagiza uhakiki wa takwimu msingi na sekondari, Majaliwa azuia mikataba serikalini. Ni gazeti la Nipashe hilo, nikimaliza nalo namna hiyo. Lakini kabla sijaliweka kando, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais John Magufuli akimsabahi mtoto Shaban Kalemani mwenye umri wa miezi 8 na mama yake Asha Simon baada ya kuwahutubia wananchi wa Katoro na Buserere wakati akielekea nyumbani kwake Chato mkoani Geita hapo jana. Ni habari picha ambayo inaonekana katika gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele. Nikishika mkononi sasa gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza linaandika sheria inavyowagonganisha Dr. Magufuli na Chadema, wanasheria watoa angalizo kwa serikali. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele na uzito kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini vile vile kuna habari inayosema JPM ashtukia walimu kuandikisha wanafunzi hewa. Simulizi ya mwandishi wa Mwananchi ndani ya lori da Tunduma. Wataalamu wa kilimo waiona fursa Dodoma. Lakini ukurasa huu wa kwanza pia kuna habari ambayo inaendelea ukurasa wa tatu ikisema Lema amvaa DC Arusha mbele ya waziri. Chadema kusini ya pigilia msumari ukuta, yatangaza kufanya mikutano 8764. Watanzania wanaotafuta ajira Dubai wabebeshwa cocaine na heroin. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiandika ukurasa wake wa kwanza hapa. Nikiangalia ukurasa wa pili hapa nakutana na habari inasema watafuta ajira Dubai sasa wabebeshwa cocaine. Lema amvaa DC Arusha mbele ya naibu waziri. Mamia wahudhuria mazishi ya Senga. Habari nyingine ikisema mzee jela miaka 15 kwa kumiliki silaha. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiandika ukurasa wake wa pili na watatu. Lakini ukurasa wa nne kuna habari ambayo ikisema sheria inavyowagonganisha JPM na Chadema. Magufuli ashtukia walimu kuandikisha wanafunzi hewa. Habari hii inaendelea katika ukurasa huu wa tano kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini ukurasa wa mbele hapa kuna habari picha ambayo inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimkabidhi mkewe Mary Majaliwa tikiti maji alilonunua baada ya kutembelea banda la wilaya ya Temeke katika maonesho ya wakulima 88 mjini Morogoro hapo jana. Ni habari picha hiyo ikionekana katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwanzo kabisa. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu ndio linalofuata katika sehemu hii ya Semavyo Magazeti, ambapo ukurasa wake wa mwanzo lenyewe linaandika kauli 10 tata za Magufuli, safari ya mwisho ya Senga, ndivyo linavyoandika ukurasa huu wa mwanzo kabisa wa gazeti hili la Tanzania Daima.
Sumu kavu ya ua 14, JPM avamia Magomeni Kota. Lakini ukurasa wa pili kuna mwendelezo wa habari ambao unatoka ukurasa wa kwanza ikihusiana na sumu kuvu ya ua watu 14. Lema amshukia Magufuli, lakini kuna habari pia ikiendelea hapa, jela miaka 15. Malkia wa meno ya tembo alalamika. Hilo ndivyo ni gazeti la Tanzania Daima likiandika ukurasa wake wa tatu. Kauli 10 tata za JPM ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kukiwa kuna habari ndefu hapa ikihusiana na safari ya mwisho ya Senga. Nikiweka pembeni sasa gazeti la Tanzania Daima, nishike mkononi mwangu gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, lenyewe ukurasa wake wa mwanzo likiandika Lembeli asema siondoki Chadema, asema hana mpango wa kurudi CCM, awavutia pumzi wanaomkejeli kila kona. Chipsi chakula hatari, aliandika pia gazeti Mtanzania ukurasa wake wa kwanza hapa. Wanawake Kagera waongoza kutonyonyesha watoto, ni gazeti la Mtanzania likiandika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini ukurasa wa pili nakutana habari inasema JPM asema kuna walimu wanafanya ufisadi, madereva daladala Moshi wagoma, Lema na Gambo wa sutana mbele ya naibu waziri, 6 wafukuzwa kazi kwa vyeti feki Masasi, laandika pia gazeti hili Mtanzania katika ukurasa wake wa tatu. Nikijaribu kuangalia katika ukurasa huu wa pili nakutana habari inasema Senga azikwa kwao Kwimba. Lakini nikifungua ukurasa wa 4 hapa wa gazeti hili nakutana na habari inayosema Lembeli asema nitabaki Chadema, chipsi chakula hatari. Ni makala hiyo ikiandikwa ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. JPM ahamisha umiliki wa Magomeni Kota, wakurugenzi watakaodanganya kung'olewa. Hilo ndivyo gazeti la Mtanzania linavyoandika ukurasa wake wa 5. Gazeti Jambo Leo lenyewe ukurasa wake wa mbele hapa kuna habari ambayo imepewa uzito na kipaumbele ikisema msajili asema Chadema subirini mahakama, ni kuhusu kesi iliyofunguliwa ya kisasa haya ya kisiasa kumradhi. Lakini kukiwa pia kuna habari inayosema sumukuvu sasa yahatarisha maisha nchini, yaua 14 na 15 waugua. Lakini pia kukiwa kuna habari inayosema umeme kuwaka katika vijiji 8,000. Ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna habari ambayo ni mwendelezo ikitoka ukurasa wa kwanza ikiwa inahusiana na umeme kuwaka vijiji 8,000. Ya babu wa Loliondo yaibuka Moro. Sendeka awabeza viongozi Chadema. Kukiwa kuna habari nyingine pia ikisema Rais Magufuli aagiza majambazi wakamatwe. Huo ni ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Jambo Leo. Ukurasa wa 4, sumukuvu yahatarisha maisha ya watu nchini. Msajili asema Chadema subirini mahakama. Serikali yatoa siku 30 mgodi ulipe fidia wananchi. Viongozi fuatilieni fedha za elimu bure. Pia ni miongoni mwa habari ambazo zinaandikwa ukurasa huu wa 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. Sanjari na habari hiyo kukiwa kuna habari inayosema wanaswa wakisafirisha mbao kinyemela. Hilo ni gazeti la Jambo Leo nikimalizana nalo namna hiyo, na nishike mkono mwangu sasa gazeti la Uhuru ukweli daima, ambalo lenyewe linaandika katika ukurasa wake wa kwanza, Rais Magufuli awaka. Habari nyingine ikisema wanasiasa waionya Chadema. Ukiwa kuna habari pia inasema Mrema amvaa Lowassa. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Ufisadi mkubwa Kigamboni. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3, lakini ikiandikwa ama ikidokezwa katika ukurasa huu wa kwanza hapa. Serikali yakiri ugonjwa wa sumukuvu ni hatari. Majaliwa asema nitawaondoa wakurugenzi waongo. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili ukurasa wake wa kwanza. Majaliwa asema nitawaondoa wakurugenzi waongo. Habari hii ikiendelea ukurasa huu wa 3, lakini kukiwa na habari inayosema sitajenga nyumba Mwakata asema JPM. Afungwa jela miaka 15 kwa kukutwa na bastola. Wawili watiwa mbaroni kusaidia polisi ni katika tukio la mauaji hotelini. Ufisadi mkubwa Kigamboni. Dr. Mwakyembe asifu ujenzi wa meli Itungi. Ni gazeti hilo la Uhuru likiandika namna hiyo katika ukurasa wake wa pili na watatu. Lakini ukurasa wa 4 kuna habari inayosema Magufuli awaka, Mrema amvaa Lowassa, wanasiasa wa ionya Chadema. Ni habari ambazo zinaandikwa ukurasa huu wa 4 hapa wa gazeti la Uhuru. Serikali yakiri ugonjwa wa sumukuvu ni hatari. GGM yapewa siku 30 kuwalipa fidia wananchi. Ole Sendeka awananga viongozi wa Chadema. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili la Uhuru ukweli daima.
Lakini pia hapa kukiwa kuna habari picha ukurasa wa mwanzo ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mkewe Mary wakiangalia mtama uliopandwa katika eneo la Jeshi la Kujenga Taifa JKT baada ya kuzindua maonyesho ya wakulima 88 katika viwanja vya 88 mkoani Morogoro hapo jana. Ni habari picha hiyo ikionekana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa mbele. Nikishika sasa gazeti Habari Leo lenyewe ukurasa wake wa mwanzo laandika Sabodo bega kwa bega na Magufuli kutoa trilioni 10 kuwekeza mkoani Dodoma, kushawishi India, Singapore kujenga hospitali, viwanda. Asema JPM ni mrithi wa kweli wa Mwalimu Nyerere, atangaza rasmi kuinyima misaada Chadema. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa ndio linaandika hivyo katika ukurasa wake wa kwanza, ikiwa ni habari iliyopewa kipaumbele kabisa. Lakini kwa kuna habari hapa ikiandika mapya yaibuka ugonjwa wa ajabu Dodoma, ni ukurasa wa pili ndivyo inapatikana habari hii kwa undani zaidi. Ukurasa huu wa pili kuna habari ambayo ni mwendelezo ikisema Sabodo amsapoti JPM, uwekezaji wa kihistoria sekta ya gesi waja, dereva ajali ya City Boy ajisalimisha polisi, vipimo kubana hadi wauza nyama choma, Majaliwa aonya maded wapishi wa taarifa. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili la Habari Leo kurasa zake mbali mbali. Nishike sasa gazeti la The Citizen ambalo lenyewe huandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini kulikuwa kuna habari hapa katika ukurasa wake wa mwanzo kabisa ikiandika mapya kuhusu chakula chenye sumu. Lakini pia kuna habari inayosema Tanzania na Marekani kusaini mkataba wa msaada wa bilioni 900. Lakini kuna habari inayosema kwamba wanavijiji milioni 1 kupata umeme ndani ya miaka 5. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Citizen katika ukurasa wake wa mwanzo kabisa. Lakini vile vile kukiwa katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili kwa kuna habari inayosema Lissu akosoa maelekezo ya JPM, Tanzania na Marekani kusaini mkataba wa makubaliano ya msaada wa bilioni 900. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Citizen katika kurasa zake mbali mbali. Nikihamia sasa katika kurasa za michezo na burudani, linalofungua hapa katika sehemu hii ni gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe huandika habari za michezo tu na burudani, likiandika katika ukurasa wake wa kwanza, Mo azidi kunogesha utamu Msimbazi, vijana wapandisha mzuka, wapiga Burkina Faso 5-0. Omotola anika siri za ndoa. Lakini pia kuna habari inasema Yanga yashtuka, yashusha majembe na Tarimba aibuka. Hivyo ndivyo linavyoandika ukurasa wake wa mwanzo kabisa hapa gazeti hili la Mwanaspoti. Mo azidi kunogesha utamu Simba ni habari ikiendelea ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Unataka hela, nenda Kenya. Yanga yashtuka na yashusha majembe, ameanza kwa mikwara, Omog achekelea. Nikijaribu kufungua kurasa wa nyuma wa gazeti hili, kuna habari ambayo imeandikwa kwa mtindo huu: kumbe Paul Pogba kuigharimu United pound milioni 200. Ndivyo linavyoandika gazeti hili katika ukurasa wake wa nyuma kabisa. Lakini pia kukiwa kuna habari inayosema Baba Haji kumbe mjanja, ni miongoni mwa habari za burudani ambazo zinaandikwa na gazeti hili la Mwana Spoti. Idi Pazi asema chupu chupu huyu Mbrazili anipeleke kuzimu. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili kwa upande wa michezo na burudani. Nikishika sasa gazeti la The Citizen kwa upande wa michezo, lenyewe laandika tufanyeni tujivunie, waambiwa wanariadha. Hivyo ndivyo linavyosema. Lakini Dewji ahidi kumwaga fedha kwa wachezaji wapya. Moyes wa Sunderland afurahia kurudi katika utawala. Lakini vile vile pia kukiwa kuna habari katika kurasa za ndani za gazeti hili la The Citizen ambapo habari ikisema Samatta afurahia kuanza msimu mpya kwa kishindo. Haya ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Citizen. Na nishike sasa gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo, siri ya fichuka Yanga. Lakini pia kuna habari inasema Simba ya muita Mo mezani, timu ya Olympic yatakiwa kurudi na medali. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili kwa upande wa michezo na burudani. Gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe linaongozwa na habari inayosema Mo amvaa Aveva, Rooney ajilipua England. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili kwa upande wa michezo na burudani kwa muhtasari katika ukurasa wake wa nyuma hapa. Gazeti Jambo Leo kwa upande wa michezo laandika Simba na Mo hakijaeleweka bado. Lakini pia kuna habari inasema serikali yataka medali michezo ya Olympic. Mwambusi asema tunatafuta mbadala wa ngoma. Haya.
Ni gazeti la Jambo Leo hilo likiandika namna hiyo. Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe kwa upande wa michezo laandika Simba ya mwita Mo mezani. Lakini pia nikijaribu kuangalia hapa ndani katika kurasa za michezo na burudani, Rooney asema biashara ya Pogba haijakamilika Man United. Hamilton ashinda German Grand Prix. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa upande wa michezo. Nishike sasa gazeti la Tanzania Daima kwa upande wa michezo lenyewe laandika Pluijm asema Yanga Sports Club hatukati tamaa, Mo awagonganisha Simba, awajaza upepo wanachama wanaojadili mipango hewa na ajistukia. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti hili kwa upande wa michezo na burudani. Lakini pia kukiwa kuna habari inayosema timu ya Olympic yatakiwa kurudi na medali, ni miongoni mwa habari za michezo zinazoandikwa na gazeti hili la Tanzania Daima. Mwananchi lenyewe kwa upande wa michezo laandika Mo aishika Simba pabaya, ngoma kuikosa Mo Bejaia, laandika hivyo Mwananchi. Lakini nikijaribu kuangalia pia katika kurasa za michezo na burudani hapa ndani, amesema nimetumwa mabao Simba, beki Simba ajipanga Simba Day, wakati Ivory Coast aanza mazoezi. Ni habari za michezo na burudani zikiandikwa na gazeti hili la Mwananchi. Nimalize na gazeti la Nipashe lenyewe kwa upande wa michezo na burudani laandika Pluijm asema ngoma ni pigo kwetu, lakini Sane atua Man City kwa bilioni 107. Hilo ni Nipashe kwa upande wa michezo na burudani.